Bado sikukuu za vibanda ama makambi, sikukuu maarufu ambazo huadhimishwa kila mwaka na kanisa la Waadventista wa Sabato duniani kote, zinaendelea katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Nimepata fursa ya kuhudhuria katika mikutano mbalimbali katika jimbo kuu la kaskazini mwa Tanzania. Nimepata fursa ya kutembelea conference ama jimbo dogo la kaskazini mashariki mwa Tanzania NETC katika mkoa wa Tanga wilayani Lushoto Shume katika mtaa wa Malindi, ambapo kuna mkutano wa makambi yanayoendelea hapa. Nikapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi waratibu wa mkutano huu pamoja na washiriki, wakaeleza tofauti ya mikutano ya mwaka 2016 na mwaka huu 2017. Mchungaji Abi Katete wa mtaa wa Sanawari ndiye aliyekuwa mhutubu mkuu katika mkutano huu, naye alikazia zaidi kuwa na Ukristo wa kweli usio na miungu ya ziada.
Leo wapo tunaotangatanga katika imani, hata nyumba zetu zina mazindiko, zina vitu vya ajabu. Ninaomba nipendekeze ya kwamba zindiko la kweli ni Yesu anayeokoa.
Ninaitwa Mchungaji Abi Katete, mchungaji wa mtaa wa Sanawari katika mkoa wa Arusha ndani ya conference ya Kanda Kaskazini Mashariki NETCO. Ni furaha yangu ya pekee katika siku ya leo kumshukuru Mungu kunipatia fursa ya kuwa katika mikutano ya makambi katika mtaa wa Malindi, hasa katika kambi hili la Shume. Katika mwaka 2017 nimekuwa na fursa pekee ya kuhudhuria mikutano makambi mbalimbali. Nilianza kuhudumu katika kambi la Hedaru B, nikahudumu katika kambi la Songe katika wilaya ya Kilindi. Tumebarikiwa sana, na wiki iliyopita nilikuwa katika kambi la mtaa wa Sanawari ambalo ni kambi la nyumbani katika mtaa na Uchunga. Ninapenda kumshukuru Mungu sana katika siku ya leo kujumuika pamoja na watu wa mtaa wa Malindi, hasa katika eneo la Shume. Ukweli ni kwamba tumebarikiwa kuwa katika makambi haya katika viwanja hivi vya kanisa la Waadventista wa Sabato Shume. Kwa kweli, kusema ukweli, kanisa la Waadventista wa Sabato bado ni changa katika maeneo haya. Bado natoa rai kwa uongozi wa conference yetu pamoja na ngazi za juu kulitazama kwa makini eneo hili la Malindi ambalo tuna maeneo makubwa sana ambapo kuna wafanyabiashara, kuna wakulima ambao wamekuja kufanya uwekezaji hasa katika maeneo haya ambao bado wengi hawajapokea ujumbe wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Karibuni sana katika mtaa wa Malindi, karibuni sana katika kambi la Shume ambalo ni kambi la Mbaraka ambalo zaidi ya yote hata watu ambao ni wa madhehebu ambayo sio ya Kiadventista wamebarikiwa kujumuika pamoja nasi, na kwa neema ya Mungu hata siku ya Ijumaa tutakuwa na ubatizo ambao unajumuisha watu ambao wamebarikiwa kupitia njia ya makambi, wako tayari kuanza maisha mapya ndani ya Kristo kupitia baraka za makambi.
Kwa majina naitwa Tumaini Mchome, mchungaji wa mtaa wa Malindi. Malindi iko sehemu ambayo ukishafika Lushoto unapanda juu unafika maeneo ya mlima, ukishamaliza niko katika maeneo ya Usambara. Kambi hili ambalo tunalo sasa, kambi la Shume, ndio kambi la kwanza. Katika mtaa wangu nina makambi matatu, makambi ya Shume, Bwambo pamoja na Lukozi. Na hili kambi la Shume ndio kambi la kwanza katika mwaka wa 2017 ambapo tumebarikiwa kuwa na watumishi wa Mungu ambao wanatuhudumia, Mchungaji Abi Katete kutoka mtaa wa Sanawari na Mchungaji Lucas Sarayani kutoka katika mtaa wa Mombo. Limekuwa ni kambi la pekee kwa mwaka 2017 kwa sababu watumishi hawa wamekuwa wakiendelea kutulisha neno la Mungu na tumeendelea kubarikiwa. Tunamshukuru Mungu, kambi la mwaka 2017 la Shume limekuwa ni la pekee sana kwa sababu kwanza pamekuwa na image change. Tulikuwa hatuna vibweta vizuri, lakini vimetengenezwa sasa kwa ajili ya kambi hili. Ni tofauti sana na kambi la mwaka jana ambalo lilifanyika eneo la Mkungi. Kuanzia tarehe 17 kwenda mbele tutakuwa na kambi la mwisho ambalo litafanyika katika kituo kile cha Lukozi. Kwa hiyo nina makambi mengine mawili yaliyobakia mbele. Usambara ni ngumu kidogo, lakini zaidi sana panahitajika mikutano mingi ya uinjilisti. Kuna mwitikio mkubwa sana kwa watu wanaosikia mafundisho yetu na wako tayari kufanya maamuzi kwa ajili ya kumfuata Kristo katika maeneo haya. Sema tu changamoto nyingine ni kwamba wengi ni watu wa mila.
Kuna mitambiko mingi huko ambayo wanaifanya kiasi kwamba kuiacha inakuwa vigumu, lakini kwa neema ya Yesu nuru hii ikiendelea kufanyiwa kazi, nina imani watafanya maamuzi na watamfuata Kristo katika maisha yao.
Mimi ni mshiriki wa kanisa la Shume, mtaa wa Malindi. Tunayo furaha sana katika hili kambi kwa sababu kumekuwa na mabadiliko makubwa ya mazingira, yaani na muonekano wa mazingira jinsi ulivyo umekuwa na ukivutia watu na watu wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kuja kusikiliza vipindi ili waweze kukua kiroho.
Nikiripoti kutoka hapa Shume Malindi, Lushoto, Tanga. Naitwa Abel Kinyongo, Darubini Makini, Morning Star